Kama ulikuwa huna kisimbuzi cha Azam TV ni kuambia unapitwa na mengi. Hii ni wiki ya moto, Uhondo unarejea tena katika runinga yako, lakini pia kwa wale wenye Azam TV Max wakati ni sasa. Na huu ni mshike mshike viwanjani tulionayo usiku huu. Dirisha la usajili likielekea kufungwa Agosti 15, klabu nyingi zakamilisha usajili kwa asilimia kubwa. Wananchi Young Africans watangaza vita dhidi ya mataji yote msimu huu. Na baada ya kumalizika kwa michezo Olympic 2024, Tanzania yarejea kwa mafungu. Hujambo, bila shaka uko vyema na kualika katika mshike mshike viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Tuanze kutazama yale ambayo tuko nayo. Dirisha la usajili Tanzania bara linafungwa Agosti 15 mwaka huu na tayari timu nyingi zimekamilisha usajili wao kwa asilimia kubwa. Timu zilizomaliza nafasi nne za juu msimu uliopita kwa maana ya Yanga wakiwa mabingwa, Azam FC nafasi ya pili, Simba Sports nafasi ya tatu na wagosi wa Kaya Coastal Union nafasi ya nne. Zenyewe zimefanya usajili mkubwa kwa malengo ya kutetea nafasi zao pamoja na kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa, Ligi ya Mabingwa na Kombe la Shirikisho barani Afrika. Usiku huu tunaangazia usajili wa timu hizo na kuona ni namna gani wachezaji watakavyotoa msaada katika msimu huu mpya wa mashindano, na hii ni baada ya kuwashuhudia kwenye mechi za Ngao ya Jamii. Lakini kabla hatujaanza, nimwalike hapa mchambuzi wetu wa masuala ya soka Ramadhani Mbwaduke aje kuungana nami wakati tunazitazama ama tunaitazama hii top 4 ya ligi msimu 2023 2024. Karibu sana Mbwaduke.
Shukran, shukran sana.
Tuanze kwa mabingwa.
Yeah.
Bila shaka ni Young Africans.
Naam.
Tumeona walienda Afrika Kusini, wakarejea hapa wakacheza mechi hizo za Ngao ya Jamii na hatimaye wanaendelea pale ambapo wameishia.
Yeah.
Kwa aina ya usajili ambao wameufanya,
Kwa aina ya usajili wameufanya Yanga inaonekana kana kwamba walichofanya ni kujazia tu kile walichonacho, kwa sababu walikuwa na msimu mzuri sana 2023-24, lakini hata msimu huu wakati wanaingia unaona wachezaji wao wengi muhimu kwenye kikosi waliendelea kubaki. Kwa hiyo walichofanya wameongeza wachezaji kama unamwona Clatous Chota Chama, yes, na wenzake jumla saba, ambao hata hivyo kwa Yanga jinsi ilivyoonekana katika mechi zake za kirafiki kule nchini Afrika Kusini kwenye siku ya kilele cha wananchi, lakini pia kwenye Ngao ya Jamii inaonekana kana kwamba wana luxury, yani wana ziada hata wasipoanza hawa wapya, labda sana sana kwenye striking force, kwa sababu ametoka Gede, maana yake Prince Mpumelelo Dube ndo amekuwa katika hawa saba, ndo ambaye walau ana uhakika uhakika, hao wengine wanashinda na Shadrack Boka.
saba tu. Lakini pia Shadrack Boka naye kuna uwezekano ameingia kwenye first 11 ya wananchi.
Hakika hapo nilipitiwa ni pamoja na Shadrack Isaka Boka, anaonekana ameanza vizuri sana.
Okay.
Kwa hiyo wao wana luxury, wana ziada. Yaani wachezaji walionao, kwa mfano katika mechi dhidi ya Azam ya fainali, unaona kana kwamba kikosi kilichokuwa nje walikuwa na uwezo wakakiweka chote wachezaji 11, halafu wengine wote wakatoka nje bado wakapata matokeo mazuri.
Wakapata matokeo mazuri.
Yeah.
Umemtaja Prince Dube, lakini ukimtazama mtu kama Jean Baleke ambaye kwa namna moja ama nyingine bado huwezi kumuondoa, japo huioni nafasi yake ya kuanza moja kwa moja, lakini miongoni mwa watu ambao wanabadilisha matokeo kama ambavyo tunamzungumzia Clatous Chota Chama.
Yeah. Kabisa. Jean Baleke kwa sababu katika msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara, huyu ingawa alicheza mechi 9 tu dakika 443 akienda zake Al Ittihad ya Libya, lakini ndiye aliyekuwa katika kupiga mashuti kwa ushabaha kwa usahihi. Ligi nzima hamna anayemfikia kwa sababu alipiga mashuti 19, 14 on target, kafunga goli 8, assist 1. Shooting accuracy asilimia 74. Kwa waliofunga kuanzia mabao 5 hakuna anayemfikia kwa kiwango hiki. Kwa hiyo maana yake ana uwezo kuchallenge kwa sababu Yanga wanakwenda kushiriki michuano mingi. Ligi Kuu Tanzania Bara watetee taji la 4 mfululizo, huku wanafukuzwa na Simba, Azam, Coast na timu nyingine.
Na Champions League wanasema wanataka kuiona Yanga inacheza fainali.
Yeah.
Kwa haya tu, kwa maelezo ya jumla, unaiweka kwenye nafasi ipi?
Yeah. Kuna matumaini makubwa kwamba Yanga wavuke robo finali. Wakiishia robo finali ligi ya mabingwa au chini hapo, itakuwa ni bahati mbaya sana kwao, kwa sababu management yao kwa usajili huu tishio.
Maana yake ni kwamba wanatakiwa wavuke pale walipoishia robo finali msimu uliopita ligi ya mabingwa barani Afrika.
Walipoishia. Hao ni mabingwa Yanga, lakini nafasi ya pili msimu uliopita tunazungumzia matajiri wa jiji Azam Football Club, na wenyewe pia wamefanya maingizo manane tu kwa kutazama mahitaji ambayo wako nayo kwenye msimu huu.
Yeah. Yeah.
Katika wachezaji nane ambao wameongeza
Katika wachezaji nane ni pamoja na huyu hapo nimeona hapo watazamaji wako wamuone huyu Junior Blanco.
hawapo.
Huyu ametoka katika ligi kuu ya Colombia. Mechi nane za mwisho ligi kuu ya Colombia, yeye alikuwa tayari ameshafunga bao, ameshatoa assist. Lakini kikubwa kwake ni kwamba kwa mfano anakuja kuongeza uimara katika kufunga, kwa sababu kwenye mipira ya juu yeye 61% ya mipira ya juu huwa anaiwini. Lakini tunakumbuka Azam wanamaliza msimu uliopita walikuwa wanatumia viungo katika kufunga. Feisal Salum Feitoto, Kipre Junior alienda MC Alger, lakini na Jibril Sillah. Sasa amekuja huyu.
Dawa imepatikana.
Yes, na anazidi kuwapa matatizo wachezaji wa timu pinzani kwa sababu yeah.
Tulimuona Zanzibar, unakumbuka?
Of course, yes. Yeah.
Tukamuona tena kwenye ngao ya jamii.
Ndio. Mechi dhidi ya Yanga kwa mfano, wachezaji wa Yanga wa safu ya ulinzi, mabeki walijitahidi sana kuhakikisha hafurukuti. Kina Ibra Bacca, Dickson Job katikati, nini alichofanya? Alikuwa anatekeleza majukumu mengine. Bao lilofunga Azam ni jitihada zake akiwa katika eneo la ulinzi, akapata mpira mrefu akaupiga kwa Jibril Sillah, ukaenda kutengeneza bao. Urefu wake ni futi 6 plus, anakuja kuongeza kitu muhimu sana Azam katika upachikaji mabao, kwa sababu wanafunga katika maeneo ya viungo ushambuliaji, lakini wakati huo wanaongeza option nyingine. Yeye ana uwezo kulielekeza kulipa mgongo lango la wapinzani, akawapa nafasi wenzake ya kucheza, kwa sababu ni mzuri sana mipira ya juu na kwenye mapambano.
Na goli lenyewe ndio hilo ambalo unatazama hapo.
Yes.
Lakini pia kuna Frank Tiesse, mwamba mwingine ambaye anaimbwa sana.
Frank kabisa, huyu anatazamiwa kuchukua nafasi iliyoachwa na Kipre Junior katika majukumu yake kutokea pembeni.
Amefanikiwa?
Mpaka sasa bado hajafikia kule, lakini bila shaka ataenda kufika huko, kwa sababu ndo anazidi kuzoeana na wenzake katika kitu kinaitwa muunganiko, lakini pia akijua kwamba kwenye mifumo ya uchezaji wa Azam inahitaji sana yeye awe anaingia ndani, atakop naamini.
Unawaona kwenye first 11 hapa?
Hawa Junior Blanco tayari ameshajihakikishia, lakini pia Frank Tiesse, yes, au wengine mpaka waanze wapate siku kadhaa za kutrain, kwa sababu waliowakuta kwenye nafasi wanazocheza bado wanafanya vizuri sana. Wanamuongezea option Mwalimu Dabo na mwenzake Bruno Ferry. Yes.
Ukimtazama Yoro Diaby alilazimika kufanyiwa kutolewa nje kwenye mechi iliyopita baada ya kuona nadhani benchi la ufundi katafakari goli lile la kujifunga, yeye na mwenzake mwamba kabisa ambaye Tanzania wanamuimba miongoni mwa wachezaji ambao kama Dube, unasema Dube akiondoka ndani ya Azam FC no problem, kwa sababu kuna wengine wanafanya kazi sio hata washambuliaji.
Yeah. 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 Kabisa kabisa. Huyu unayemsema kwa maana Yoro Diaby, yeye ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana. Siku ile kilichomponza ni mfumo, kwa sababu Azam wanafahamika, Mwalimu Dabo huwa anatumia mfumo wa walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja pamoja na kipa wao. Sasa siku ile akaingia na mfumo ambao huwa hautumii, kaanza na walinzi watatu wakati, Yoro akiwa miongoni mwa walinzi wa kati, lakini akitokea pembeni pamoja na katikati Bangala, alafu kuna Mendoza.
Kajilipua.
Mfumo uliwaathiri, ndio maana mwalimu akamtoa ili arudishe mfumo wake wa nne, kwa sababu alipomtoa Yoro akamuingiza Frank Tiesse ambaye ni winga. Maana yake nini? Wakarudi katika mfumo wao, kwa sababu Lusajo akadrop pamoja na Sheikh Sidibe wakatengeneza walinzi wanne. Kwa hiyo mfumo ulimwathiri siku ile. Ni mapema mno kumhukumu kwamba labda tayari imeshaanza kumpalia. Hapana, bado ni mchezaji mzuri sana. Azam amefanya uwekezaji sahihi, kwa sababu katika michuano ya CAF kwa mfano, yeye ni beki wa kati, lakini ametoka kule ana mabao matatu, ana goli moja.
Naamini sana kwenye maneno yako ya kuendelea kuwatia moyo watu, lakini unazungumzia Simba Sports ambao wao wamefanya usajili wa wachezaji wengi zaidi katika hii top 4 ambao tunaizungumza, wachezaji 13 wa kigeni pamoja na hawa wa nyumbani.
Yeah. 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 Yeah.
Mpaka sasa huna mashaka na kama Musa Kamara unaiona kabisa nafasi yake ya kuanza golini pale. Vipi kwa wengine?
Musa Kamara kama ulivyosema ni excellent. Simba walifanya utafiti wa kukurupuka. Ametoka huko amecheza ligi ya mabingwa barani Afrika mechi 17, nyingi za hatua ya makundi.
Kacheza kwa dakika 1465, kagusa mpira mara 645, pasi katoa 488, 267 zimefika ambao ni asilimia 55. Kipa huyo anapiga pasi hizo. 87 kawapigia washambuliaji kwenye upande wa pili, kawapigia wenzake. Kwa hiyo unaona kwenye footwork yuko vizuri na ameshaonyesha. Lakini huyu unayemuona hapa, huyu ndio MVP, mchezaji bora ligi kuu ya Ivory Coast, Jasha Ahoua, lakini pamoja na wenzake akina Karabu Sharamu, kina Debora Fernandes Mavambo, Steven Mukwala, wote wameanza vizuri, isipokuwa changamoto inaanza kuonekana kwa Mukwala, pressure imeanza kuwa kubwa
Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Na nafasi yake ni nafasi ambayo ya maamuzi zaidi.
yeah. Kabisa. Na Simba wamewekeza kwake kwa sababu kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu tangu 2015 16 Simba amekosa nafasi mbili za juu katika ligi kuu. Sehemu iliyoathiri ni pamoja na ufungaji, kwa sababu Simba msimu kabla msimu uliopita walifunga goli 75. Lakini msimu uliopita wamefunga goli 59. Unafanyaje? Wanamuongeza yeye, wanaimarisha safu yao ya ushambuliaji ili warejeshe Simba kali, Simba inayopiga soka biriani na inafunga mabao, boli linatembea.
Boli linatembea.
Lakini kama ninavyosema ni kwamba ni mapema mno kuhukumu wachezaji kwa sababu ligi hata mechi moja haijachezwa bado. Umeshaona? Kwa hiyo wasimalize watu maneno. Steven Desse Mukwala huyu ni nambari 7 hapa tunaona kwenye orodha. Yeye ni mfungaji bora namba 2 ligi kuu ya Ghana, magoli 14, assist 5, kachangia mabao 19. Kwa hiyo anatakiwa approve. Bahati mbaya kwake amejiunga na Simba. Simba ni klabu bora namba 6 barani Afrika tunapoingia msimu wa 24 25. Pressure ni lazima. Kila siku watu wa Simba wanataka ushindi, ushindi, ushindi.
Ushindi.
Hawataki kusikia mikimbio mizuri wala nini. Yeah.
Mutale ni kama ameshatoboa tayari kama ambavyo namuona Kelvin Kijili.
Kabisa. Mutale amekuja kuongeza kasi eneo la pembeni, ana uwezo wa kuingia ndani, anapiga mashuti. Bahati mbaya sana kwake katika mechi zilizochezwa Simba hasa ngao ya jamii, Simba imekuwa ni left sided team, ni timu ambayo mashambulizi yake mengi yanaenda ya aliko Joshua Budo Mutale. Pindi anapoingia Kijiri sasa, ilionekana kwa mfano katika mechi zilizochezwa, akiingia Kijiri anaongeza kasi upande wa kulia. Kwa hiyo Simba ina balance katika kushambulia kushoto na kulia. Kwa hiyo inamfanya Mutale awe hatari zaidi, kwa sababu kinyume chake, pasipokuwa na ukali upande wa kulia, wapinzani kama Yanga walivyocheza na Simba wanajua kabisa mashambulizi ya mipira ikipita kwa Debora Fernandes, kinachofuatia kituo ni kwa Budo Mutale.
Mutale.
Lakini wakiimarisha upande wa kulia na Kijiri ameonekana kwa mfano, wakimpa nafasi anakwenda kwenye kuongeza mashambulizi kama wingback, huwa anafanya na upande mwingine na uwe mkali. Kwa hiyo inamrelieve pressure inapungua kwa Mutale, alafu awe na matokeo bora zaidi.
Matokeo.
Wanaenda vizuri.
Ukiambiwa kwenye eneo la kiungo unaenda na pea ipi?
Yeah. So far kwa mechi walizocheza pea ya Debora Fernandes Mavambo na Okejepha inaonekana kama imelipa zaidi, lakini ni mapema mno.
Imelipa. Haya, kuna taarifa kwamba Simba huenda wakasajili mshambuliaji mpya.
Yeah.
Nafasi ya Mukwala
Bado nafasi ya Mukwala ipo, isipokuwa uzuri wake ni kwamba wakisajili mchezaji mwingine pressure itakuwa kwake kwamba hapa sasa hivi nikizembea tu huyu anaingia anaweza nisipate tena nafasi.
ipo?
Na hiyo katika mpira wa miguu ni kitu chanya sana katika kupata mafanikio.
Nasipata nafasi. Sasa kule Tanga waja leo ondoka leo, nazungumzia wagosi wa kaya Coastal Union, wao wameshusha vyuma 9.
Yeah. Naam. Yes. Yeah.
Miongoni mwao leo wametangaza wengine, wanasema tumeongeza nguvu.
Yeah.
Lakini katika aina ya wachezaji ambao tumewashuhudia kwenye mechi za ngao ya jamii, mimi wacha nianze na Malonga.
Yeah. Malonga. Malonga so far excellent. Mechi zao hizo walicheza Coastal Union, ingawa walipigwa goli 5 na Azam, ingawa walifungwa na Simba, miongoni mwa waliong'ara ni huyo anaonekana namba 1 kwenye orodha hii, Ernest Malonga.
Azam.
Na Coastal wakajikuta mashambulizi yao yanaenda zaidi kwake. Alikuwa tishio mno kwa wapinzani. Yuko vizuri katika dribbling, kwenye kukokota mipira, kutoa pasi kwa wenzake na kwa ujumla kuvuruga safu ya ulinzi ya timu pinzani kwenye maumbile yao. Kama akiendelea na kile alichokianza, huenda Coastal Union wakafanya makubwa zaidi katika msimu unaokuja kupitia yeye.
Katika msimu. Sawa, lakini kuna Makwata Mulungwe ambaye naye ni kama vile ndo tunarejea.
John Mark Makwata ndo amekuja kuchukua nafasi huyo nimtaja Shadrack Mulungwe. Mulungwe hayupo. Maana alikuwepo msimu uliopita. Makwata ameanza vizuri lakini bado nashindwa kusema chanya hasi kwa sababu ya namna alivyocheza. Coastal Union katika hizi mechi mbili tulizoona, miongoni mwa upungufu wao tuliuona ni fiziki. Unaona kabisa kwamba kadri mechi zinavyochezwa, walikuja kucheza mechi nyingine, kwa mfano ile walicheza na Simba, walionekana kwa imara zaidi. Kuna vitu ambavyo mwalimu David Ouma na msaidizi wake Ngawina Ngawina wakiendelea kuvifanya, huyu John Mark Makwata na huu usajili walioongeza hawa wengine hawa, Watazidi kufanya vizuri zaidi.
Lakini mi nilipenda kuwaona namna ambavyo Coast walicheza na Azam kule New Amaan Complex Zanzibar. Unaiona Coast yenye uhai pamoja na kwamba matokeo ndiyo ambayo yanawahukumu zaidi. Lakini performance sio mbaya sana ukilinganisha na namna ambavyo watu walikuwa wakiichukulia kutokana na ukubwa wa timu ambazo wanacheza nazo.
Mimi niko tofauti na wewe. Coastal Union wamemaliza ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita, wao ndo wa pili kuwa na ukuta imara baada ya Yanga kuruhusu mabao 14, wao mabao 19.
Ndio maana anasema matokeo yanawahukumu.
Yes, uko sahihi. Umbe umejami vizuri. Wameruhusu mabao 5 kwa Azam ambao walicheza nao mechi mbili msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara. Mechi mojawapo sare 1-1, Azam ndo alikuja kuchomoa, mechi nyingine walifungwa 1-0. Sasa Hamad kwenye ngao ya jamii unapigwa 5.
Lakini mechi iliyofuata wamefanya nini?
Walicheza vizuri, lakini nayo ni Simba ndio kujilaumu zaidi kwa sababu statistics zinaonyesha Simba walipiga mashuti 8 ya kulenga lango, wao wamepiga shuti moja mechi nzima.
Ligi inaanza wiki hii tunavyozungumza, tutakuja kujua nani ambaye anapaswa kujilaumu zaidi na nani ambaye hapaswi kujilaumu. Nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukrani jazila. Ila hongera kwa hizi timu kwa usajili waliofanya.
Sawa, Mbwaduke anasema hongera kwa hizi timu na aina ya usajili ambao wamefanya, lakini tusikie wewe kitu gani hasa umetuandikia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Swali letu lilikuwa linasema kuelekea michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho, je, unatarajia nini kwa klabu yako? Naam, tukianzia katika ukurasa wetu wa Facebook, Vashas Richard anasema sisi mashabiki na wanachama wa Young Africans msimu huu tunachojua tunacheza fainali ya CAF Champions League. Tunasubiri CAF watuambie tu tunacheza na nani. Lakini Rami Kingazi anasema Simba Sports Club anayo nafasi ya kutetea heshima yake kulingana na kuwa na muda mrefu zaidi wa maandalizi, kwani wao hawatashiriki katika hatua hizi za awali. Lakini Jacob, naam, kama ambavyo umeona kwenye Facebook, kwenye Instagram, I am Molo Jeffrey anasema kwa ubora wa uongozi na kikosi cha Yanga kwa sasa hakuna wa kutuzuia kufika fainali ya Champions League. Lakini Aminas yeye anasema Azam yangu tutafika makundi insha Allah. Naam, ni maoni kutoka katika ukurasa wetu wa Instagram. Tukatazame pia katika ukurasa mwingine kile ambacho umetuandikia, na huu ni ukurasa wa X. Doto Shaban anasema mimi sio nabii ila Simba watachukua kombe la bila shaka anazungumzia shirikisho au kufika fainali, na Yanga wanaona wakiishia robo fainali. Lakini Chosen anasema kombe tu linatua Msimbazi. Naam, hayo ni miongoni mwa yale ambayo umetuandikia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Tunatazama yale ambayo tuko nayo leo kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Bado tupo hapa nyumbani. Wananchi Yanga wataanza kampeni ya Ligi ya Mabingwa Afrika Agosti 17 mwaka huu ugenini uwanja wa Azam Complex Chamazi dhidi ya Vitalo ya Burundi. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe anaeleza maandalizi yao huku akiweka wazi kwamba mipango madhubuti ulionayo msimu huu wa mashindano haya ya kimataifa.
Mara zote nimekuwa nikisema hakuna timu dhaifu ambayo inacheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu dhaifu zote hazishiriki haya mashindano. Kwa hiyo tunakwenda kikubwa na tunajiandaa kikubwa kwelikweli kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya Vitalo. Mchezo huu ni home and away. Na bahati nzuri kwetu sisi mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, wenzetu wa Vitalo wamechagua uwanja wa Azam Complex kuwa uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo mchezo wa kwanza ambao utapigwa tarehe 17 utapigwa pale Azam Complex, ni mchezo ambao Vitalo watakuwa nyumbani kama wenyeji. Kwa hiyo mchezo huo sisi Young Africans tutakwenda kushiriki kama tuko ugenini. Yaani ukiamka asubuhi, akili na mawazo yako unatakiwa uwaze kwamba tayari umeshaingia Bujumbura, lakini ni Bujumbura ya Chamazi. Tutakwenda away pale kupiga hiyo mbungi. Alafu mechi yetu sisi Young Africans, mechi ya nyumbani ni tarehe 24, Jumamosi inayo kuja tarehe 24. Tarehe 24 hiyo mechi itapigwa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili jioni. Kwa hiyo tukitoka Burundi ya Chamazi tunakuja Benjamin Mkapa Jumamosi tarehe 24 kwa ajili ya mchezo marudiano.
Hizi mechi mbili sisi kama Young Africans tumezigawa pia kwenye namna mbili. Mechi ya kwanza ambayo tuko away, ambayo itapigwa Azam Complex, hii ni mechi ya kufuzu, yani hakuna discussion nyingine. Tumeshakubaliana na technical staff, tumeshakubaliana na players. Tarehe 17 ni mechi ya kufuzu, tunakwenda kuqualify kwenda hatua inayofuatia. Mechi ya tarehe 24 sasa, hii ni mechi ya wanayanga sasa kukaribisha msimu wa Champions League pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunafuzu tarehe 17, alafu tunakwenda kufanya sasa pati ya kukaribisha msimu wa Champions League pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wanayanga, kokote ambako utanisikia, jua tarehe 24 tunakuhitaji sana Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kupeleka ujumbe mwingine barani Afrika kwamba wale wakali wakali wa hizi kazi tumerudi tena kivingine msimu huu, na tumerudi tukiwa na booster kubwa zaidi, tukiwa na uwezo mkubwa zaidi na energy ya kutosha kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye Champions League msimu huu.
Na katika hatua nyingine, baada ya kutoa ngao ya jamii kwa kuifunga Azam FC magoli 4-1, ukiwa ni mchezo wa fainali, huku yenyewe ikiwachapa watani wao wa jadi pia Simba goli 1-0 kwenye mechi ya nusu fainali. Wananchi Yanga wametamba kwamba msimu huu watashiriki mashindano yote na kukomba mataji yote.
Ukisema mabingwa wa ngao ya jamii ni vyema ukaeleza hali ilivyokuwa. Mtu mgeni anaweza akaja akajua labda kombe tumeliiba tu. Sisi ni mabingwa wa ngao ya jamii baada ya kumfunga kwanza Simba goli 1-0 kwenye nusu fainali, na mechi hiyo iliweka rekodi, mshtuko mkubwa duniani, timu iliyofungwa ikatoka na matarumbeta kwenda kushangilia, kufungwa kidogo na Yanga. Fainali tukacheza na Azam Football Club ambao wao walikuja wakiwa wamejinasibu kwamba wameshakuwa wakubwa, tukawatuliza. Walivyokosa nidhamu wakataka kushambulia, wakachukua chuma nne. Kwa hiyo ukisema Yanga ni bingwa wa ngao ya jamii unatakiwa uelezee. Yaani kwenye mtihani kuna kitu describe. Unajua maana describe wewe? Unatakiwa uelezee kwamba Yanga amekuwaje bingwa wa ngao ya jamii. Hii ni kick off yetu ya kuelekea msimu wa mashindano. Msimu huu kuna mashindano mengi ambayo tunashiriki, na dhamira ambayo tuliweka kama Young Africans ni kurudisha mataji yote ambayo tuliyapoteza kwanza, alafu tutetee yale ambayo tuko nayo. Mungu mkubwa, tumesharudisha ngao, ipo nyumbani, alafu sasa tunakwenda kutafuta yale mengine ya ligi CRDB yarudi nyumbani. Tukienda Zanzibar kwenye Mapinduzi, tunataka tukome pia ile kombe mwaka huu, lakini pia uongozi utafanya jitihada twende pia tukacheze kwenye ile faraja walioipata wao ya kombe la Muungano pia tulibebe. Yaani msimu huu kila ambako litaandaliwa kombe mahala, sisi tukiwepo tutalibeba.
Ni Ali Shaban Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga. Matajiri wa jiji Azam FC Agosti 18 mwaka huu wataanza kutupa karatawe ya kwanza raundi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kukabiliana na APR ya Rwanda, dimba la Azam Complex Chamazi. Ofisa habari wa klabu hiyo Hashim Ibwe amezungumzia maandalizi yao.
Tarehe 18 Mungu akipenda tutacheza mchezo wa mashindano wa kwanza wa kimataifa wa msimu huu Chamazi Complex pale dhidi ya APR. Hili ni daraja la kuendea mchezo ambao tutakuwa tunasubiri mshindi baina ya Pyramid na JKU ambao na wenyewe tunajua watakuwa na mechi nzuri, lakini tunajua ni kigingi kingine pia kwa sisi kwenda group stage kwenye CAF Champions League, ikiwa ni malengo ambayo tumejiwekea msimu huu kama team, na since ni muda mrefu hatujashiriki michuano ya kimataifa, kwa hiyo tunaichukua kama sehemu ya maandalizi ya kwanza. Tumeshapata joto la Rwanda likoje kwenye mchezo dhidi ya Rayon Sports. Uwanja mzima ulikuwa unashangiliwa Rayon Sports, lakini bado tulimanage kutulizana tukapata ushindi na tunarudi this time around tukiwa pia na support ya wenzetu hao wa Rayon Sports kwa sababu ya ujamaa ambao tumeutengeneza kwenye tamasha hilo. Probably tunakwenda kuwa na wakati mzuri sana kwenye mechi ya marudiano ambayo na yenyewe imepangwa kuchezwa tarehe 24. So timu iko sawa, inaendelea na maandalizi na leo watafanya mazoezi. Kesho watakuwa nyumbani. Baada ya hapo watarejea tena kambini mapema katikati ya wiki kwa ajili ya maandalizi dhidi ya mchezo wa APR.
Naam, ni ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe. Lakini kikosi cha Singida Black Stars chenyewe kinaendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wake wa kwanza ligi kuu soka NBC Tanzania bara msimu huu ambao watacheza Agosti 18 dhidi ya wenyeji Ken Gold uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine huko Mbeya. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Deus Liganga.
Akizungumza na Azam Sports, kocha mkuu wa klabu hiyo ya Singida Black Stars Patrick Aussems amesema kuwa anaendelea kujiandaa na mchezo huo wa kwanza na kuongeza kuwa anaamini utakuwa mchezo mgumu dhidi ya wapinzani wao Ken Gold.
Preparation now, you prepare during 5 or 6 weeks. Now it's time to go to business because the most important is about the game for everyone.
Tumefanya maandalizi kwa majuma 5, 6 na sasa umefika muda wa kufanyia kazi tulichokifanya mazoezini.
It's exciting to begin the season.
Kila mmoja ana shauku ya kuanza msimu mpya Jumapili tukiwa ugenini.
It will be away on Sunday, and I hope everybody will be available.
Nina imani wachezaji wangu wote watakuwa fiti na utakuwa ni mchezo wao wa kwanza na morali itakuwa ni ya hali ya juu.
It will be the first game for season as well. A lot of motivation, I guess.
Nadhani wote tunafahamu kuwa utakuwa mchezo mgumu, hivyo tunahitaji kujiandaa vema.
I think we all know that it will be a tough game. A tough game. We need to be prepared. I'm sure that technically maybe we are better than them, but now we need to be strong here as well because they will be very, very motivated.
Kiufundi naamini tuko vizuri kuwazidi na tunahitaji kuwa timamu kichwani na shauku kubwa.
Naita kwa wingi wana Mbeya waje waangalie, itakuwa mechi nzuri, ndio mechi ya kwanza ya ligi. Ken Gold wamepanda msimu huu, sisi tutakuwa na msimu mzuri pia, sababu ndo tunakwenda kuanza mechi ya kwanza, kwa naamini tutafanya vizuri.
Mchezo huo kati ya Ken Gold dhidi ya Singida Black Star unatarajiwa kupigwa katika dimba la Sokoine jijini Mbeya mnamo Agasti 18, 2024. Kutoka mkoani Singida, Deus Liganga, Azam Sports.
Wakati huo huo, afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza amesema licha kuwatambulisha wachezaji wao Victorien Adebayor na Ibrahim Parapanda bado hawajaripoti kambini na hivi karibuni wanataraji kutoa taarifa rasmi kuhusu nyota hao.
Tunatarajia kutoa taarifa hivi karibuni kuhusiana na usajili ambao tuliutambulisha katika siku yetu ya Singida Big Day, wachezaji wawili ambao tuliwatambulisha na hawajaripoti bado Singida. Mzungumzia Victorien Adebayor, lakini pia Ibrahim Rashid Parapanda ambao wanatarajiwa kujiunga na timu muda wowote. Habari njema ni kwamba Victorien Adebayor tayari ameshawasili katika ardhi ya Tanzania na hivi punde atajiunga na timu. Lakini kwa upande wa Ibrahim Rashid Parapanda naye pia tunatarajia kuwa naye katika timu siku chache zijazo, na hawa wanaenda kuungana nasi katika mbio za ligi kuu msimu wa 2024 2025. Tunaendelea kufahamishana kinachoendelea kutoka Singida Black Stars, lakini hiyo ni taarifa ya awali kutoka kwetu. Kubwa ni ratiba. Ratiba yetu inavyotuonesha, tunatarajia kusafiri kutoka nyumbani Singida tarehe 15 kuelekea katika jiji la Mbeya ambako tunaenda kucheza mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Ken Gold. Tutasafiri na jumla ya kikosi cha wachezaji 23 na benchi la ufundi na baadhi ya viongozi kwa lengo la kwenda kupambana kwa pamoja kuhakikisha alama tatu zinabaki nyumbani Singida Black Stars.
Naam, kama ambavyo umemsikia Hussein Masanza, ofisa habari wa Singida Black Stars. Tumejikita kuangazia maandalizi ya ligi kuu soka NBC Tanzania bara. Ni wiki hii mambo ni moto katika kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini usiku huu pia mambo ni mazuri zaidi. Usipitwe na kile ambacho kinaendelea katika channel mbalimbali za michezo Azam TV. Miongoni mwa hayo ni kufahamisha saa 4 kamili usiku kupitia channel hii ya Azam Sports 1 HD, Carabao Cup raundi ya kwanza, Sheffield United watakuwa wakicheza dhidi ya Wrexham. Naam, kama ambavyo nimekufahamisha kuhusiana na mechi hiyo ambavyo unajionea, lakini pia Sunderland na Preston, mechi ambayo bila shaka iko mubashara kupitia channel ya Azam Sports 3 HD. Unaweza ukatazama itakapofika saa 3 na dakika 45. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Tutakaporejea, wageni wapya kwenye ligi kuu NBC, Ken Gold kutangaza benchi jipya la ufundi. Na baada ya kumalizika kwa michezo Olympic 2024, Tanzania yarejea kwa mafungu. Kwa mara nyingine tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe.
Klabu ya Dodoma Jiji FC imejipanga kuchukua alama tatu katika mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara kwa msimu huu 2024-2025 dhidi ya Mashujaa FC ambao utapigwa Agosti 17 kwenye uwanja wa Lake Tanganyika huko Kigoma. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Ahmad Ali.
Baada ya klabu hii kujifungia jijini Arusha kwa majuma kadhaa kujiandaa rasmi kwa msimu wa soka mwaka 2024-2025, hatimaye wamerejea katika viwanja vya nyumbani hapa jijini Dodoma.
Tumefanya vizuri maandalizi na tumecheza mechi kadhaa za kirafiki. Na mpaka hapa tulipofikia naamini maandalizi hayakwenda vibaya, yamekwenda vizuri. Kwenye ligi nafikiri timu nyingi zimejiandaa vizuri. Ligi ya mwaka huu itakuwa ngumu kutokana na tulivyoona mechi za awali. Tumeona mechi imecheza Simba na Yanga, Coast na Azam, wakaja wakacheza Coast na Simba, wakaja wakacheza Yanga na Azam. Tumeona spidi yake iko vizuri, timu ziko vizuri, hizo timu zote nne zilizocheza ziko vizuri. Kwa hiyo yani ile imetupa picha ligi ya mwaka huu itakuwa ligi ya namna gani.
Hali ya kikosi chetu ni nzuri, kwa maana kusema nzuri, tupo sisi wachezaji wa zamani, tupo na maingizo mapya ambayo yamekuja, na imani wachezaji wazuri, viongozi wamepointi, wameangalia mapungufu yetu ya msimu ulioisha. Kwa hiyo wamejazia eneo ambalo likopo linalega, kwa na imani wachezaji wazuri, tutashirikiana vizuri, tuna upendo mzuri na imani tutafanya vizuri.
Kwa sasa maandalizi ni kuelekea kwanza mchezo wao wa kwanza huko mkoani Kigoma dhidi ya klabu ya Mashujaa FC.
Tuko tayari kwa mechi, nafikiri kesho tunaweza tukaanza safari ya kuelekea Kigoma. Wachezaji wote wako tayari. Nafikiri ni sisi tu sasa kwa walimu tuone nani aanze na nani ili waweze kutuwakilisha vizuri. Hilo ndio kubwa.
Morali yetu iko juu. Tunashukuru Mungu, morali yetu iko juu, kila mchezaji ana hamu ya mchezo, ana hari. Kwa naamini kwamba afu tunakumbuka kwamba ilikuwa ni mechi yetu ya mwisho wa ligi msimu ulioisha, tulikutana na Mashujaa tulipoteza. Kwa hiyo kuanzia wachezaji, viongozi na wale waliokuja tuliwaeleza swala hili kwamba tulipoteza, kwa hiyo kila mtu imani anaenda kwa ajili ya kupata matokeo.
Mchezo huo unatarajiwa kupigwa tarehe 17 Agasti katika dimba la Lake Tanganyika huko mkoani Kigoma. Ahmad Ali, Azam Sports, Dodoma.
Na kwa upande wa wapinzani wao ambao ni Mashujaa FC, wao kupitia kocha mkuu wake Mohamed Abdallah Bares wanasema kikosi chake kinaendelea kuimarika zaidi kuelekea kwenye kwanza msimu huu ambapo kama tumekufahamisha hapo mwanzo wanacheza Agosti 17 dhidi ya Dodoma Jiji.
Kwa kweli tumejiandaa vizuri na ligi na tuna imani bado tunaendelea na program za maandalizi. Tunafahamu kwa majuzi tulikuwa na mchezo wa kutambulisha kikosi chetu ambao ulikuwa mzuri. Tulicheza na Interstar Burundi, timu ambayo tulio kucheza nayo msimu uliopita vile vile katika ufunguzi wetu huu. Kiufupi mchezo ulikuwa ni mzuri na tumeweza kupata magoli 4-1. Naona vijana walikuwa wameperform vizuri na imani maandalizi yanakwenda vizuri na amenipa moyo. Kwa hivyo kama amenipa moyo, manake bado niendelee kukinua kikosi ili tuweze kufanya vizuri katika msimu unaokuja. Na hatuwezi kufanya vizuri msimu unaokuja bila kuwa na maandalizi mazuri. Kwa maandalizi yanaendelea vizuri na tunajitahidi kama benchi la ufundi. Sasa nadhani kazi itakuwa kwao ni wachezaji, kwa sababu kila kitu kimeenda sawa. Wao sasa wanaenda kutekeleza yale ambayo tumewaagiza ndani ya uwanja na kuweza kuipatia timu matokeo mazuri. Tunafahamu tarehe 17 na sisi tunaanza mchezo nyumbani tukianza na Dodoma Jiji. Tunaifahamu Dodoma Jiji ni timu nzuri, imesajili vizuri, lakini pamoja na yote hayo tunafahamu ubora wao, lakini na sio pia watuheshimu katika ubora wetu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwaheshimu na tunafahamu kuwa wana kikosi kizuri, wana mwalimu mzuri, lakini na sisi vile vile na sisi tuko vizuri kwa ajili ya mchezo huu. Tumejipanga kwa namna yote ambayo tunahisi ya kupata matokeo, basi tunahisi tutafanya hivyo. Wachezaji watajituma na watahakikisha kuwa tunapata haya matokeo ambayo muhimu kwetu katika mchezo wa kwanza.
Ni Mohamed Abdullah Baresi huyo kocha mkuu wa Mashujaa FC, wazee wa mapigo na mwendo. JKT Tanzania yenyewe itafungua msimu huu mpya wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara dhidi ya Azam FC Agosti 28 kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambao uko hapa hapa Dar es Salaam maeneo ya Mbweni. Ofisa habari wa timu hiyo Masau Bwire anasema mchezo huu utakuwa ni mgumu kwao kutokana na ubora wa wapinzani wao, lakini wanahakikisha wanakwenda kutoa kichapo cha kizalendo na kuondoka na hizo alama tatu.
Wamecheza ngao ya jamii katika timu nne zilizoshiriki, Wamemaliza wakiwa nafasi ya pili, wamecheza fainali. Kwa hiyo ni moja ya timu nzuri, timu bora yenye wachezaji wenye viwango na ubora wa hali ya juu. Imesajili vizuri kwa ujumla. Ina wachezaji wa Tanzania, ina wachezaji kutoka katika mataifa ya nje, na si tu bora wachezaji, ni wachezaji wenye ubora. Na kufungwa kwao magoli 4 katika fainali ya ngao ya jamii, si kwamba hao watu ni wabovu. Mpira wa miguu unaweza ukaotewa tu, unaweza kuliko hata huyo aliyekufunga, lakini ukajikuta umefungwa kwa sababu umeingia katika mtego wake. Lakini mimi bado naamini kwamba moja ya timu nzuri, timu bora, timu zenye wachezaji wanaojua nini wanafanya wanapokuwa uwanjani ni Azam FC. Sasa hao tunakwenda kukutana nao JKT Tanzania. Sisi ni wazalendo na tunahitaji tuoneshe uzalendo wetu wa kweli kweli msimu huu, na tuwaaminishe Watanzania kwamba Tanzania wapo wachezaji wenye ubora na viwango vilivyojitosheleza kabisa. Tukiwatumia vizuri wanaweza wakatufikisha mbali. Na ili waamini hilo ni pale ambapo JKT Tanzania kwa kuanza na Azam kichapo cha kizalendo kitembee. Na hilo ndilo lengo letu. Iwe isiwe, piga ua, pambana, hakikisha kabisa kwamba tunapata matokeo chanya katika mchezo wetu dhidi ya Azam. Lakini nikiri kabisa utakuwa ni mchezo mgumu, mchezo wa ushindani kutokana na hali walionayo Azam.
Naam, Masau Bwire, ofisa habari wa JKT Tanzania. Unaweza ukajiuliza kwa nini mechi yao hawa ni tarehe 28 huko. Usisahau wanacheza na miongoni mwa timu ambazo zina kibarua cha kimataifa kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika, na kuna wale wengine ambao pia wana kibarua kwenye mechi za kombe la shirikisho Afrika ikiwemo Coastal Union ambaye anaanzia kwenye raundi hii ya awali. Lakini mengineo, timu ya Ken Gold yenyewe inatarajia kutangaza benchi lake jipya la ufundi siku chache zijazo kabla ya kuikabili Singida Black Stars kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara Agosti 18 kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Afisa habari wa timu hiyo Jos Mkoko anasema kwa sasa timu hiyo ipo chini ya benchi la ufundi ambalo sio rasmi na mazoezi yanaendelea kama kawaida. Mwandishi wetu Kakuru Msimu kutoka Mbeya na taarifa ya kina.
Pamoja na kukiri kuendelea na maandalizi ya mchezo wa Jumapili hii, afisa habari wa timu hiyo Jose Mkoko amesema wanatarajia kutambulisha benchi la ufundi na jezi rasmi za msimu wa 2024-2025. Kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Wachimba dhahabu hao wanaendelea kujifua kuelekea mchezo dhidi ya wakulima wa alizeti Singida Black Stars.
Klabu yetu ya Ken Gold tunaendelea na maandalizi kama unavyoona hapa kuelekea msimu mpya. Tunafahamu kwamba msimu huu ndio msimu wa kwanza wa klabu yetu ya Ken Gold kupanda daraja kutoka Championship kuja ligi kuu. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea vizuri. Tulikuwa kambi kule Tukuyu, tumeweka takriban kwa wiki 4 na tukacheza michezo yetu ya pre-season kule. Kwa bahati mbaya tukawa washindi wa pili kwenye Mbeya Pre-season Super Cup, nyuma ya klabu ya JKT Tanzania. Shauku kubwa kwa wanachunya na wanambeya ni klabu yao ya Ken Gold, namna ambavyo inakwenda kuanza mchezo wa kwanza dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars siku ya Jumapili. Tuambie kwamba usajili umekwisha kamilika, tumeshasajili wachezaji wote, bado tu kumalizia kutambulisha. Kwa siku za hivi karibuni tutamaliza kuwatambulisha wachezaji wote.
Nahodha wa timu hiyo Charles Masai amesema wamejiandaa vizuri kuelekea mchezo huo wa ufunguzi wa pazia la ligi kuu ya NBC Agosti 18 mwaka huu utakaochezwa majira ya saa 8 za mchana kunako dimba la kumbukumbu ya Sokoine.
Lugha ya kambini iliyopo mpaka sasa hizi ni kuhusu ligi itakavyoanza, tunaanza vipi, tunatakiwa tuanze kwa kupata ushindi, maana mechi ipo nyumbani, na ili tupate confidence ya kuendelea na mechi zingine, mechi hii ya kwanza inabidi tupate ushindi. Kwa hiyo lugha iliyopo pale, vijana wote wanawaza mechi ijayo.
Hata hivyo, Ken Gold hawajaweka bayana sababu za kuchelewa kutangaza benchi la ufundi licha ya uongozi kujinasibu kufanya maandalizi ya kutosha kuelekea mikiki mikiki ya ligi kuu ya NBC msimu wa 2024-2025. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wameridhishwa na usajili ambao umefanywa na timu yao msimu huu, lakini wachezaji wanahitaji muda wa kutosha, wanasema hivyo, ili kuwa na muunganiko chini ya kocha mpya Fadlu Davids. Hassan Mvula yamezungumza na baadhi ya mashabiki hao.
Simba imesajili vijana na wote wanajua, kwa sababu kila walipotoka kwao ni ma MVP. Kwa sababu hawezi kutoka mtu MVP akawa hajui kucheza mpira.
Kwa hiyo ninachotaka kidogo ni subira ndogo sana, na mwalimu, benchi la ufundi letu ni zuri na imani kwamba tutapata kitu ambacho tunakitarajia. Tofauti ipo kubwa, sababu tofauti ya msimu uliopita na msimu huu, msimu huu kuna vijana wadogo, alafu wanajituma, alafu bado wana ari na damu yao inachemka. Msimu uliopita tulikuwa na timu, lakini kulikuwa na sabotage nyingi ambazo zinafanywa nje ya uwanja. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri wale vijana washaambiwa kama kuna hujuma watajielekeza kwenye mpira zaidi.
Shalewa, nafasi nzuri kwa Simba, anaweka ndani kule, bado ni Kaiko.
Timu ya Simba ni nzuri na tumesajili vizuri, ni suala la muda kidogo tu wale jamaa wazoeane, lakini kwa mpira unapigwa sasa hivi na matumaini makubwa tutafanya vizuri msimu huu na uhakika tutachukua ubingwa wa Tanzania. Sio baya kuongeza striker mmoja pale, sio mbaya, lakini hata wale jamaa ambao tunao ni suala la muda kidogo tu, wakizoeana moto uko pale pale. Katika mechi ile ya Simba tuliocheza na Yanga, ile mechi ilikuwa kubwa sana, na ile mechi ndio imetuonyesha kiwango chetu kwamba kiko kiasi kikubwa kiasi gani. Kilichotuzidi kidogo ni wale jamaa hawajakaa vizuri kwenye ile timu, lakini hata Yanga wenyewe wana appreciate ngoma tulioipiga pale.
Ni baadhi ya mashabiki wa Simba wakizungumzia timu yao na kile ambacho kimefanyika kwenye usajili msimu huu. Michezo ya Olimpiki 2024 imemalizika katika mji wa Paris, Ufaransa, huku wanamichezo wa Tanzania wakiwa wameanza kurejea nyumbani mikono mitupu. Ni mara baada ya kushindwa kung'ara katika mashindano hayo, ikiwa ni miaka 44 tangu wanariadha wa zamani Philbert Bayi pamoja na Suleiman Nyambui kufanikiwa kuitetea ama kuiletea Tanzania medali kwenye michezo hiyo ambayo imefanyika au ilifanyika kwa mwaka huu 1980 kule Moscow, Urusi, na wao wakipata medali hizo mbili ambazo zinasalia mpaka sasa, medali muhimu kwa taifa la Tanzania.
Unaweza kufanya vizuri, lakini naweza kusema serikali, TSA, tafadhali tafadhali tujenge bwawa la mita 50 kwa sababu hatuna kufanya vizuri zaidi, na hauwezi kutengeneza rekodi nzuri sana na kupata medali bila bwawa. Nchi zingine wanazo bwawa, wanatengeneza uzoefu kwenye mwaka ya wanafanya mazoezi za kama mwaka 4 au 3.
Huko tunakwenda tunajua Watanzania wengi wana kiu kwa ajili kwa kupata medali, lakini mambo ya kupata medali ni hatua, lazima tuende hatua kwa hatua.
Alisema serikali wazi bila kuficha, kwa sababu hauwezi kuachia kwamba shirikisho la riadha la Tanzania liweze kutengeneza mchezaji apate medali. Hiyo nakataa, kwa sababu hawana kipato cha kumwandaa mchezaji ambaye anaweza kuleta medali. Sasa hivi nategemea kesho ni maandalizi ya 2028. Kwa hiyo nategemea kesho RT ipeleke mapendekezo, tunataka tukwalifaishe wachezaji wangapi 2028. Hiyo ndio tunatakiwa ili serikali ikae vizuri, kwa sababu kuna goli la mama litumike kwenye riadha. Kuna ile reward wa timu ya football ya mpira inapofikia hatua fulani, nasikia wamepewa hela, wamepewa milioni 5. Sisi riadha, mchezaji akiqualify, serikali ampi goli la mama. Hiyo ndio tunataka tufanye ili tupate motivation kwa wachezaji wetu.
Suleiman Nyambui huyo mwanariadha mstaafu, lakini pia amewahi kuwa kiongozi katika shirikisho la riadha Tanzania RT. Taarifa kutoka Saudi Pro League zimeripoti kwamba klabu ya Al Ahly ipo tayari kuinasa saini ya Vini Junior kwa dau la euro bilioni 1 kwa miaka 5 pamoja na mshahara ambao utakuwa ni mara 13 ya kile anacholipwa sasa akiwa Real Madrid. Hadi sasa ameshaitumikia Real Madrid kwa miaka 6 kutoka alipojiunga klabu hiyo akitokea kule Flamengo mwaka 2018. Mafanikio aliyopata akiwa na Los Blancos ni kutwaa makombe 12 ikiwemo La Liga ya mabingwa barani Ulaya, na ameshafunga mabao 83 katika michezo 264 aliyocheza hadi sasa. Takuja kutazama rekodi hiyo anakwenda kufikia ya wengine au naendelea kusogea. Wacha nimwalike kwa mara nyingine tena Ramadhani Mbwaduke aje hapa atupitishe katika orodha ama idadi ya wachezaji ghali zaidi.
Kana ulimwenguni au wale ambao wako katika Saudi Pro League kama dili hili litakamilika. Karibu tena Mbwaduke.
Shukran sana.
Tunaona tunazungumzia Arab Money.
Yeah.
Wachezaji wengi wakubwa wamejiunga au wameendelea kujiunga na ligi hiyo ya Saudia, lakini hili la Vini Junior linastua kidogo kutokana na dau ambalo linatajwa.
Naam. Kabisa, kwa sababu vyanzo mbalimbali vinaeleza kwamba maslahi yake binafsi, mishahara na bonuses ni dola za Kimarekani milioni 218 kwa mwaka.
We.
Kumbuka kwa mbadilishano wa fedha wa leo Benki Kuu ya Tanzania, dola moja ya Kimarekani sawasawa na shilingi za Kitanzania 2690 na senti 23. Sasa ukizizidisha hizi mshahara wake kwa mwaka, kama dili inafanikiwa, unazungumzia ukichanganya na bonuses ni bilioni 586. Bilioni 586 kwa watazamaji wako wafahamu kwamba ukiwa na shilingi bilioni 1 kwa mfano, ukiwa nazo unaweza ukaamua kila siku unachomoa 50,000 kwa ajili ya kula, unaangalia tu Azam TV na kunywa juisi za Azam kwa miaka 54 na miezi 8 ndio ishe bilioni 1.
Du.
Sasa yeye ina maana atakuwa anapata takriban bilioni 586 mishahara na bonuses. Ni fedha nyingi sana ambazo unaweza ukaona hapo, huo ni mtego.
Hakika huo ni mtego. Nakumbuka wakati ambapo Cristiano Ronaldo anajiunga na Saudi Pro League. Na yenyewe pia tulitajwa kuwa miongoni mwa pesa ndefu zaidi na kwenda kukusanywa na mwanamichezo huyu ambaye kwenye masuala ya branding ni dhahiri ni kinara huko.
Kabisa. Tazama hata hii gharama walizomchukulia mshahara kwa wiki hizo hapo bilioni 11.3.
Bilioni 11.
Sasa kwa mwaka maana unazidisha mara 12. Unafanyaje hapo?
Na hiyo ni 12 au kwanza manake ile wiki kwa mwezi tu.
Of course, yes, you are right. Mara 4 mara 12.
Alafu mara 12.
Yes, uko sahihi kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ni fedha nyingi mno na inaashiria namna gani ambavyo Saudi Arabia wamepania haswa ligi yao kuendelea kuwa bora na kuwavutia wachezaji nyota kama hao, kwa sababu mchezaji kama Vinicius bado mdogo, bado yuko kwenye kiwango bora, ameshafanya mambo makubwa. Kumtoa La Liga alafu umlete Saudi Arabia, maana yake lazima uwekeze vya kutosha.
Vya kutosha.
Yeah.
Na ukimtazama Cristiano sio yeye tu, saizi maisha yake yamekuwa ni kama huko Saudia.
Kabisa.
Mkewe au mwenza wake, mtoto wake ambaye pia amemvuta kacheze huko, thamani inazidi kuongezeka na pesa inazidi kuingia.
Ndio.
Karim Benzema
Karim Benzema naye tazama mshahara kwa wiki katika klabu yake Al Ittihad bilioni 5 kwa wiki.
bilioni 5.
Maana yake ili upate fedha za jumla hapo utazidisha tena kama ulivyosema awali, zidisha mara 4, maana yake hapo ni zaidi ya bilioni 20 kwa mwezi sasa. Alafu zidisha mara 12, ni fedha nyingi sana. Ni fedha nyingi, ni fedha nyingi. Yes, yeah.
Ni fedha nyingi sana. Ah, hatari.
Na kwa kufahamu kile nilichotoka kukieleza, ukiwa na bilioni 1 kama kila siku unakula 50,000 utaishi miaka 54 na miezi 8 hufanyi kazi ndio ishe.
50,000. Bwana mdogo kabisa Neymar Junior.
Neymar Junior mule mule fedha nyingi, bilioni 5.6 kwa wiki. Fatma, hata ungekuwa wewe unafanyaje hapo?
Ah, we.
Utajiuliza mara mbili mbili.
Mtanitafuta.
Yuko Al Hilal, ingawa katika msimu uliomalizika wa ligi kuu ya Saudi Arabia 2023 2024 alipata majeraha.
Majeraha bado yanaendelea kuwa changamoto kwa Neymar.
Yes. Yeah.
Miaka nenda rudi, unajiuliza kulikoni bwa mdogo.
That's football. Mpira wa miguu ndivyo ilivyo. Sometimes unaweza ukapata majeraha hata wakati unaoga bafuni. Unajua uwekezaji wote wa mpira wa miguu upo kwenye miguu. Unaweza ukateleza ukapata jeraha.
Neymar, Dembele.
Yeah. Yeah.
Vipaji ambavyo tunavimiss.
Ni kweli, ndio adui wa career wa vipaji vya wachezaji ni majeraha.
Vipaji. Haya, wacha tuone kama dili hilo la Vini Junior litakamilika kwenda kujiunga na Saudi Pro League.
Yeah.
Uzuri kwamba ligi zote zinaonyeshwa mubashara na Azam TV.
Na kabisa.
Lakini mengineo ni kufahamishe kwamba usajili wa kiungo wa Chelsea Conor Gallagher kujiunga na Atletico Madrid umeingia dosari mara baada ya kiungo huyo kupata wito wa kuondoka Hispania na kurejea zake huko London katika klabu yake ya Chelsea. Tuangazie undani wa taarifa hiyo.
Hali ya kushangaza, licha ya kukaa Hispania kwa karibu siku 5 akisubiri dili lake la kujiunga na Atletico Madrid kukamilika, Conor Gallagher anatarajiwa kurejea England hii leo mara baada ya dili hilo kuota mbawa. Gallagher ambaye ni zao la akademi ya Chelsea alikuwa katika mpango wa kuuzwa na klabu yake na mazungumzo yalifikia pazuri na Atletico Madrid, lakini katika hali isiyotarajiwa dili hilo limekufa. Hayo yanajiri wakati ambapo Atletico Madrid wamekamilisha dili kubwa saa kadhaa zilizopita la mshambuliaji wa zamani wa Manchester City Julian Alvarez kwa dau la paundi milioni 82, dau ambalo ni kubwa sana tofauti na ilivyotarajiwa hapo awali, hali ambayo itawalazimu Atletico Madrid kuacha baadhi ya nyota wake muhimu ili kupisha Gallagher kujiunga na klabu hiyo na waweze kuendana sambamba na sheria ya matumizi ya fedha michezoni na hatimaye kukwamisha dili la Carragher kujiunga na Atletico Madrid. Hata hivyo, licha ya Carragher mwenyewe kutakiwa kurejea London na klabu yake ya Chelsea, bado dili hilo halijafa moja kwa moja, kwani bado Atletico Madrid wanaangalia namna ya kupata pesa ili kumsajili kiungo huyo ambaye dau lake ni pauni milioni 34, na kama mambo yatakwenda sawa, basi atajiunga na miamba hao wa Hispania hivi karibuni. Matumaini ya dili la Gallagher kukamilika yanawekwa hai bado na mpango wa Chelsea kumsajili moja kwa moja Joao Felix kutoka klabu hiyo, kwani kama dili hilo litakamilika, basi kutakuwa na nafasi kubwa ya kiungo huyo wa Chelsea kujiunga na Atletico Madrid. Joao Felix aliwatumikia Chelsea kwa mkopo, ambapo msimu uliopita aliwafungia magoli 4 katika mechi takriban 20 alizowatumikia kwa nusu msimu uliopita. Hivyo unaweza kusema pengine hatima ya dili la Gallagher limewekwa hatiani ama lipo katika mikono ya Joao Felix endapo dili na mazungumzo yanaendelea hivi sasa kati ya timu hizo mbili kuhusu kumsajili mchezaji huyo moja kwa moja litakamilika.
Mambo ni mengi, muda ni mchache Mbwaduke.
Yeah.
Wakati huu ambapo Cole Palmer, Chelsea wanambakisha, dili la bwana Kona lina kama ndo limefeli hivi rasmi kwenda Hispania baada ya kutakiwa kurejea zake London.
Kama nilivyotoka kueleza hapo kwenye taarifa ni kwamba inategemea labda Joao Felix mabadilishano yao na Atletico Madrid abaki Chelsea, labda yeye ndo apate, kwa sababu unajua kinachokwaza Atletico Madrid ni kuna sheria ile ya fedha, matumizi ya fedha, financial fair play, kwamba unachotumia basi kiendane na mnachoingiza. Sasa kwa dili walilofanya kwa Juan Alvarez kutoka Man City, manake tayari imeshawatikisa. Ili ubalance, ili vitabu vyako vya mahesabu viende vizuri, manake kuna biashara nyingine ufanye ili iendane vyema.
Basi sawa, tutakuja kuongea hapo kwa kina, lakini tukiwa bado tunawatazama Chelsea, ni kufahamisha kwamba licha kuendelea kwa gumzo katika usajili msimu huu, wakiwa wanataka kuimarisha kikosi chao katika siku za hivi karibuni, yenyewe klabu ya Chelsea hiyo imeamua kumwongezea mkataba huyo mshambuliaji wake kwa miaka miwili, Cole Palmer kwa ajili ya kuendelea kusalia katika kikosi hicho. Tuangazie undani wa taarifa.
Mshambuliaji wa Chelsea Cole Palmer amesaini kandarasi mpya ya kuendelea kusalia katika viunga vya Stamford Bridge kwa miaka miwili zaidi. Palmer alijiunga na Chelsea akitokea Man City mwaka 2023 kwa mkataba wa hadi mwaka 2031 wa dau la paundi milioni 40, na sasa atakuwa hapo hadi mwaka 2033 baada ya kuongeza mkataba wa miaka miwili zaidi. Angali na umri wa miaka 22 tu, na katika msimu mmoja ambao ameitumikia Chelsea hadi sasa, amekuwa mchezaji bora wa msimu uliopita wa klabu hiyo ambao alimaliza na magoli 22 na asisti 11 akiwa amehusika kwenye magoli 33 jumla kwenye ligi msimu huo katika michezo 33, wastani wa kuhusika kwenye goli moja katika kila mchezo mmoja aliocheza, akimpiku Erling Haaland ambaye alihusika kwenye magoli 32 baada ya kufunga magoli 27 na kuasisti mara 5, hali iliyomshawishi hata kocha wa timu ya taifa ya England wakati huo Gareth Southgate kumjumuisha kwenye kikosi cha England kwa ajili ya Euro ambacho alikuwa bora pia, licha ya kuanzia bench akihusika kwenye matukio muhimu ya safari ya England hadi mchezo wa fainali. Mbali na kumwongezea mkataba Palmer ambaye ni mchezaji wao, haya yanajiri wakati ambao Chelsea imeendelea kuwa gumzo kutokana na matukio kadha, ikiwemo kuwa ndio timu inayoongoza kwa kuwa na wachezaji wengi kuliko timu yoyote pale England. Magolikipa 8, mabeki wa kati 14, viungo na washambuliaji wanafikia 24 ambao ni sawa na idadi nzima ya kikosi cha Arsenal chenye wachezaji 24. Ahimidiwe Olotu, Azam Sports.
Bila shaka umesikia Chelsea wameona michezo ile ya Euro, kama wakifanya masihara bwana mdogo atakuwa akiondoka.
Yeah, ndio maana wamemuongezea mkataba. Lakini performance nzuri aliyofanya.
Sawa.
Mabao 22 na assist jumla mabao 33. Na ana miaka 22. Maana yake mchango wake unazidi atoa Haaland kwa ukiangalia mabao na assist.
Unazidi. Na assist.
Sababu Haaland mchango wake jumla ni mabao 32. Yeye mabao 33.
Nikushukuru Ramadhani Mbwaduke.
Shukran jazilan.
Asante. Hadi wakati mwingine, huyo Ramadhani Mbwaduke. Lakini kabla tujahitimisha mshike mshike viwanjani, nikukumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo. Dirisha la usajili likielekea kufungwa Agosti 15, klabu nyingi zakamilisha usajili kwa asilimia kubwa. Wananchi Young Africans watangaza vita dhidi ya mataji yote msimu huu.
Na baada ya kumalizika kwa michezo Olympic 2024, Tanzania yarejea kwa mafungu. Naam, ni kushukuru kwa kuungana nasi leo hii katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, kutakia usiku mwema.